Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Lile pambano lilikuwa linasubiriwa kwa hamu, naweza kusema the longer wait highly anticipated fight. Pambano lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kabisa kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Daniel Lartey. Ndio nataka kuanza sasa, na naweza tu kwamba kwa haraka haraka nikupitishe kwenye rekodi za bondia Daniel Lartey kutoka nchini Ghana.
Round ya kwanza imeanza. First round.
Ni bondia ambaye ana mapambano 28 na ameshinda mapambano 18, na katika hayo 18 aliyoshinda, 16 ameshinda kwa by the way of knockout na mawili ni ya draw. Hayo ni mapambano ya bondia Lartey Daniel kutoka nchini Uganda, nchini Ghana. Lakini tukiangalia bondia Hassan kutoka nchini Tanzania ambaye ana mapambano 26, 16 ameshinda kwa the way of knockout, amepoteza matatu, na katika matatu alipoteza mawili amepoteza kwa knockout, hana draw. Hassan Mwakinyo ambaye ana 69% ya knockout. Ndio mapambano ya leo ambayo ni raundi 12 dakika 36 zitakwenda kuamua kwamba nani leo hii anaondoka na mkanda huu wa WBO African Champion kati ya Hassan Mwakinyo ambaye ndio anakwenda kutetea ubingwa huu akiingia ulingoni kama bingwa mtetezi na dhidi ya challenger ambaye ni Daniel Lartey kutoka nchini Ghana.
Pambano limeanza vizuri kama hivyo mnavyoona, pambano lina utulivu wa kutosha, na kitu kikubwa ambacho watu hawamjui Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye ni mzuri sana kwenye utulivu. Yaani ni mtulivu sana, anaweza akakusoma na akiwa na target yake lazima afanikiwe kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ukiangalia hapo ametulia na anapiga punch vizuri.
Safi, yeah.
Kama nilivyosema, unaona punch hiyo imefika, lakini ni mtu ambaye anajua nini ambacho anaenda kukifanya.
Nimependa hiyo.
Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri sana.
Na ukiangalia mabondia wote unaona kabisa physical shape yao ina explain, inaelezea details kwamba ni mabondia ambao wamefanya mazoezi ya kutosha.
Yeah.
Safi.
Ukiangalia kwa Hassan Mwakinyo, ukiangalia tu tumbo lake unaweza kuhesabu zile ribs. Unaweza nikasema kwamba 1, 2, 3, naziona kama 6. Lakini ukirudi kwa bondia Daniel Lartey, physical appearance inaonekana kabisa amefanya homework ya kutosha na ameingia ulingoni akiwa na spirit ya kubeba ile flag ya nchini Ghana. Kwamba tuangalie round 12 dakika 36 zitasemaje. Lakini Hassan Mwakinyo ameonyesha kwamba kuanza na mchezo ameonyesha, ameestablish jab punch yake, inaonekana kwamba yupo kwenye control, lakini ni mapema mno.
Yes.
Lartey anapokea jab ya uso na inaonekana kabisa anapokea jab ya Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo ameonyesha kwamba kucheza na ile jab kwanza, kufungua, kumwangalia Lartey ana kitu gani. Lartey anaonekana kwamba kuobserve zile punch, lakini kuangalia labda anaangalia power ya punch ya Hassan Mwakinyo iko vipi, ni fili vipi. Yes. Kwa hiyo tuangalie kuelekea kwenye pambano hili la raundi 12.
Na ukiangalia leo inaonekana kama Hassan Mwakinyo ana nguvu zaidi kwa sababu kila punch inayompata Daniel naona kama inakuwa inafika on target kabisa na inakuwa ina madhara kidogo ukiangalia. Labda tuendelee kuangalia tujue nini kinaenda kutokea.
Raundi ya kwanza imemalizika. Kitu ambacho mimi napenda kumsifu Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye mtulivu sana akiwa kwenye ringi.
Round ya kwanza imemalizika.
Cause hii fight ametulia sana kwa sababu Mgana hamjui, na Wagana siku zote wana nguvu sana za mikono, alafu ni wavumilivu. Kwa hiyo sasa hutakiwi kujaribu kumkurupukia, ni lazima umpokee jinsi alivyokuja. Nimeona Mwakinyo amelifanya hivyo, ametulia, amescore jabu juu, nimeona amescore jabu chini, nikaona akapiga hooks juu. Ni kitu ambacho kinahitajika kwa bondia kama Hassan Mwakinyo afanye hivyo, aendelee hivyo, ili akimwangalia mpinzani wake, kwa sababu hatumjui ana madhara gani, lakini ni Ghana, ni mabondia wanatoka mabondia wazuri.
Second out of the ring.
Na mimi nakubaliana kabisa na Nasibu Ramadhani ulichokielezea.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Ukiangalia kwamba Hassan Mwakinyo kwanza alianza kuestablish eye contact. Ukiangalia anamwangalia machoni moja kwa moja, akawa
Yeah.
Second round.
anapiga punch ya tumbo kumwangalia, na wakati anampiga punch ya tumbo Lartey alikuwa anainama anakuja chini. Hassan Mwakinyo alikuwa anaunganisha jebu ya juu.
Ile ni moja ya mathematics ambayo alikuwa anayapanga. Zile ngumi sio za bahati mbaya alipokuwa anacheza. Most ile fight ya punches alikuwa anazituma, unaona kabisa, angalia eye contact HASSAN MWAKINYO akati anatupa punch yake, akiangalia jab ana establish. Na kwa nini anagusa juu anakuja chini? Na hiyo yote kuangalia kila punch anayogusa, anaangalia mwitikio wake uko wapi. Na wakati anapiga punch, amepiga punch anaingia ndani.
Yes.
Na hili ni zuri kwamba anapiga punch kuingia ndani kwenda ku establish uppercut. Na HASSAN MWAKINYO ana punch kali sana katika uppercut. Tuangalie katika pambano hili, mabondia wote wamejiandaa. Chochote kinaweza kutokea. Mimi nasema you snooze you lose. Yaani kwamba wewe unaangalia kwenye pambano hili, usichange hiyo au kaenda chooni, ukirudi unawezekana ukuta pambano limekwisha. Kwani kwa sababu hii ni champion fight. Ni mabondia wa Afrika wakigombea ubingwa wa Afrika wa WBO. Na wengi kama mfahamu, ubingwa huu wa WBO ni taasisi kubwa duniani. Ubingwa huu umeshawahi kushikiliwa na mabondia wakubwa kama wakina Floyd Mayweather katika level ya juu, wakina Manny Pacquiao, wakina Tyson Fury. Mabondia wakubwa wameweza kushikilia ubingwa huu wa WBO, na HASSAN MWAKINYO yupo mbioni kwenda huko ili siku moja naye aje kuchezea ubingwa wa WBO wa World Champion. Na hii ni safari ya HASSAN MWAKINYO to the World Champion.
Raundi ya kwanza na raundi ya pili nimemwona huyu Mgana ana gadi nzuri. Ana gadi nzuri, ni kitu ambacho nimeona Mwakinyo amepiga panchi nyingi sana lakini hazikuweza kumfikia kwa sababu bado ana gadi nzuri. Sasa sijajua ataendelea hivi ama atachoka. Na maana akichoka akiruhusu zile ngumi kati left hook za Mwakinyo, pambano litakuwa liishi.
Naam, Naam, final.
Mi nafikiri kwa sababu labda ameshaona, unajua raundi ya kwanza mtu ndo anakuwa anasomana, unakuwa unajua uzito wa ngumi ya mwenzako. Nafikiri ameshasoma na ameshajua uzito wa ngumi za Champes, ndo maana unaona muda wote anakuwa anajaribu kuweka gadi kwa sababu anajua maybe asipoweka gadi chochote kinaweza kutokea.
Na hizi mbwembwe anazozifanya DANIEL LARTEY zinaweza zikamkosti mapema sana kufanya hizi mbwembwe, lakini wakati mwingine ukipigwa punch ikiwa imekuingia unaweza ukafeki kuonekana kama vile haijakuingia. Ukimwona bondia anajifanya anacheta mbwembwe baada ya kupewa punch, hiyo ni kumzuga bondia mwingine kwamba ile ngumi haijaniingia, lakini kwamba ukweli wa jambo kwamba ile ngumi imemuingia vizuri na anaifeel, ndio maana kwamba anajaribu kucheat kuonyesha kwamba ile ngumi haijamkuingia vizuri. Na ukiangalia mabondia wa Ghana wanaifahamu vizuri. Kwenye pambano lililopita HASSAN MWAKINYO alitetea ubingwa wake huu dhidi ya Patrick Allotey naye kutoka nchini Ghana. Kwa hiyo kwamba Daniel Lartey anamfahamu vizuri HASSAN MWAKINYO kwa sababu kwamba kwenye fight iliyopita Hassan alicheza na bondia kutoka nchini Ghana ambaye anaitwa Patrick Allotey.
Tupo live, tupo live, tupo live kutokea Warehouse Masaki, Dar es Salaam, tuko live Zamaradi TV. Lakini pia asante sana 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 kwa wadhamini wetu Grand Think, Zamaradi TV, Pulse, Camel Oil, PM Bet, Hugo Domingo.
Na wengi hawakujua kwamba Patrick Allotey ambaye alicheza na HASSAN MWAKINYO kwenye pambano lililopita la utetezi wa ubingwa huu, bondia yule alishawahi kushikilia ubingwa huu kwa zaidi ya mara mbili na baadaye kupoteza na kuja kupata kuomba nafasi kuja kucheza na HASSAN MWAKINYO kwenye pambano lililopita na akapoteza tena.
Group, One Security.
Kwa hiyo kwa msingi huu kwamba amekubali kwamba mbio za WBO kwake sio, na namuona sasa DANIEL LARTEY, je, atakwenda kukomboa yale machozi ya Wagana kuutaka ubingwa huu wa WBO, au naye atakwenda kuwa mteja kama Patrick Allotey ambaye ndugu yake aliyepoteza katika pambano lililopita?
Second out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo. Second out of the ring. Second out of the ring.
Kiukweli hata mimi ni bondia, lakini mabondia wa Ghana mimi nawaheshimu sana kwa sababu wanajua, wamelelewa katika misingi ya boxing.
Ndio.
Kwa hiyo ukikutana naye ujue mwenyewe ujiandae kwa nguvu, ujiandae kwa spidi, kwa akili, kwa sababu vitu vyote hao wana train.
Third round.
Kwa hiyo nakuta hapa Hassan anatumia akili zake, bado anatumia akili za kocha. Kwa hiyo hapa bado, kwa sababu pambano bado linaendelea, tutaona vitu vizuri kwa sababu Hassan bado hajamaliza vitu vyake hapa. Na huyu Mgana kwa sababu hatumjui, tuendelee kuangalia tunajifunza nini na tunaona vitu gani vipya kupitia kwa HASSAN MWAKINYO na huyu DANIEL LARTEY.
Kama ulivyosema mwanzo brother James Sangi.
Ndio.
Mwakinyo ni mtu ambaye ukiangalia anavyo fight kwamba kila ngumi anayopiga anaona, na ni mtu ambaye anamwangalia sana, anamface sana mpinzani wake. Anajua anapopiga, anajua anapotaka kufanya jambo. Kwa hiyo Kwenye hilo swala Mwakinyo yuko vizuri, kwa hiyo naona kama mchezo unaendelea kuwa vizuri na utazidi kuwa vizuri zaidi kwa sababu ni ngumi ambazo zimetulia na wote wanaonyesha mchezo mzuri. Kwa upande wa Hassan na pia kwa upande wa Daniel. Ni mtu ambaye pia anaonyesha mchezo mzuri na ni mtu ambaye amejitahidi kuweka sana gadi kwa ajili ya uangalifu, kwa sababu anajua akiacha kuweka gadi nini kinaenda kutokea.
Ukiangalia rekodi ya bondia huyu anayecheza na HASSAN MWAKINYO, DANIEL LARTEY, kama tulivyozungumza hapo awali kwamba ana mapambano 28 na ameshinda mapambano 18, na katika mapambano hayo 18 aliyoshinda, 16 ameshinda by the way of knockout. Kwa hiyo ni bondia ambaye katika mapambano 18 aliyoshinda, 16 ameshinda kwa the way of knockout. Je, series hii ya kushinda mapambano ya kwa the way of knockout ataiendeleza kwa HASSAN MWAKINYO au HASSAN MWAKINYO atakwenda kumstop na kubadilisha rekodi yake? Lakini vile vile kwamba HASSAN MWAKINYO kama hatashinda pambano hili today, hii mimi nasema the map to the world championship, kwamba kama atashinda kwenye pambano hili manake atakwenda kurate namba 10 bora za mabondia bora duniani kupitia shirikisho la WBO, ambayo itaweza kumpa nafasi ya kuweza kushinda kuchezea ubingwa wa international, kuchezea ubingwa wa intercontinental na mbele yake kuweza kuchezea ubingwa wa world champion. Tunamwona HASSAN MWAKINYO alichokifanya pale, amegusa, amemdanganya, ana score, ametoka afu amepiga chini.
Yeah. Amescore afu ametoka.
Kwa hiyo kuna kitu HASSAN MWAKINYO, good uppercut and the right hook. Ni ngumi ambazo za kimahesabu kabisa.
Yeah.
Hizi ni ngumi za darasani. Angalia, anamgusa tumbo ili ainame chini, anagusa tena tumbo. Wakati anagusa kule, anajua kwamba DANIEL LARTEY ni mrefu. Ukiangalia kwenye urefu wao, unaweza kukuta kwamba HASSAN MWAKINYO anaweza kawa kama kwenye 5'9, lakini ukimwangalia DANIEL LARTEY anawezekana kwenye 5'10, 5'11. Kwa hiyo ana urefu wa aina fulani. Ili uweze kupata sura yake lazima upige chini kidogo ashuke. Akishuka unakuja unaunganisha combination. Kwa hiyo ni mathematics. Na leo tutaona kwamba this is a champion fight.
Raundi ya pili imetamatika.
Nafikiri raundi ya tatu.
Bado pambano la vuta ni kuvute kati ya HASSAN MWAKINYO na Daniel.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Raundi ya tatu imetamatika. Yes. Utamu, yani naona utamu mpaka narudisha raundi nyuma.
Nasibu, naona umenogewa na hizi ngumi mpaka unasahau hata ni raundi ya ngapi.
Yani napeleka narudisha nyuma wakati watu wanaenda mbele. Dai bwana.
Unatamani kama leo ngumi zisiishe, uendelee kuona burudani.
Ngumi tamu sana. Nimeenjoy kumuona HASSAN MWAKINYO yupo bado kwenye utulivu wake ule ule, bado namuona Daniel naye bado yupo katika utulivu wake ule ule.
Yeah.
Yani wote mabondia ambao wana perform, wanacheza baina ya mpinzani wake jinsi wanavyokuja yeye ndo anavyompokea. Lakini kuna wakati nafurahi sana nikimuona HASSAN MWAKINYO anaikaunti jabu ya Daniel. Kuna wakati namuona Daniel akipiga jabu tu Mwakinyo anaijibu faster, chap kwa haraka, yani safi sana,
DANIEL LARTEY. Ndio.
Ni kwa sababu anaona kile kitendo ambacho kinafanyika na ametuliza akili yake sana kwenye kile ambacho anakifanya, ndio maana anaona sana hata ngumi za mpinzani wake zinavyokuja.
nimependa sana utulivu wake.
Na nafikiri hicho ni kitu kizuri, hata makocha mazoezini wao wanatufundisha sana kufanya kitu kama hicho.
Naam, na ukiangalia kweli ni pambano ambalo lina mabondia wote, they very skillful, ni wataalam katika ulingo na ni mahesabu yanayofanyika hapa. Boxing is a sweet science. Ukimwona HASSAN MWAKINYO, angalia amepiga combination na alivyotoka, angalia amekwepa wakati anatoka nje. Kwa mtu mwingine wakati anatoka, kama huko good skills unaweza kukutana na punch ukakaa chini. Yes.
Ametumia uharaka sana, uharaka na akili pia.
Yes. Speeding ambapo inaonyesha kwamba physical fitness yako uliyokuwa nayo ndio majibu unaweza kufanya pale.
Yeah.
Kama hauko physical fitness ya hali ya juu, alichokifanya HASSAN MWAKINYO huwezi kukifanya.
Yeah.
Na haya yote kwamba ukiona mtu anafanya haya, basi ujue kwamba kwenye mazoezi nako ameyafanyia kazi.
Yes. Huwa wanasema unachokifanyia kazi mazoezini ndicho unachoenda kukifanya ulingoni. Kwa hiyo nafikiri mazoezi yamefanyika ya kutosha sana, hata ukiwaangalia wote wanaonekana miili yao imekaa kimazoezi kabisa.
Naam. Ndio.
Unajua hapa yes, tunaona ngumi nzuri.
Body cut, yes, hiyo kati ya body yao unaiona kabisa kwamba hawa watu wamepata maumivu katika maandalizi yao kuelekea kwenye pambano.
Ndio.
Ndio.
Na siku zote mazoezi huwa ndo yanauma sana kuliko hata mechi, kwa sababu kujiandaa unajiandaa muda mrefu sana, lakini mechi inafanyika siku moja na kwa zile dakika ambazo zimepangwa. Kwa hiyo mazoezi siku zote yanakuwaga magumu sana na kuwa yanauma. Kwa hiyo ukikubali kuumia mazoezini unaenda kufanya vizuri sana juu ya ulingo.
Oye, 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 oye. Angalia. Good big power punch. HASSAN MWAKINYO. Good power punch. HASSAN MWAKINYO anakwenda kwenye finishing. HASSAN MWAKINYO anakwenda kwenye finishing. Ni punch nzuri. Alimchiti kidogo kama anataka kupiga chini, akakubali.
Hasa muda huu ndo zile hapa kati left hook Hassan anapenda kuzitumia, kwa hiyo ndo zitakuwa zinaleta madhara muda huu, kwa sababu Daniel akashaonyesha udhaifu wa kutoa mikono.
Leo HASSAN MWAKINYO anaonekana anapiga right kali sana. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Hassan muda huu tutaona zile ngumi ambazo zake zenye madhara zilizokuwa zinamkosa muda mrefu.
Na ukimwona, ukiangalia body language ya HASSAN MWAKINYO, yuko very composed, amerelax. Angalia anapiga punch zake, uppercut yake anapiga double uppercut. Hichi kitu ambacho ni kigumu sana kwa mabondia wa Kitanzania au mabondia wa duniani kupiga double uppercut ambayo HASSAN MWAKINYO ameonyesha hapa.
Yes. Anapiga alafu amekuwa ni mwepesi sana wa kurudi nyuma na kuona ngumi inapokuja. Kwa hiyo nafikiri anatumia spidi nzuri sana na akili.
Tunapokwenda huku kwenye fight hii za raundi 12, nafikiri tutakutana na kama itakwenda katika hali hii, natabiri kwamba ile KO ya mama ile tunaweza tukaiona hapa.
Leo naona kabisa kuna mtu anaweza akaondoka na kitita cha milioni 10. Najua Nasibu utakuwa na ukaribu naye leo.
Unataka Jessica Mfinanga unataka kuniambia KO ya mama hapa ipo?
Naiona kabisa KO ya mama ipo hapa.
Kama tulivyozungumza hapo awali kwamba usiku huu wa title defense, the night of title defense, umeshereheshwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule akiambatana na katibu tawala Walda Obathan. Lakini vile vile mkuu wa wilaya ya Kinondoni leo ametuambia hapa mwenyewe kwa maneno yake kwamba ana salamu za Mama Samia Suluhu. Naweza kusema kwamba huyu ni jemedari mpenda michezo, na leo hii amesema kwamba HASSAN MWAKINYO akishinda na kuheshimisha taifa, kuna kitita cha milioni 10 kipo pale cha mama. Kwa hiyo tutarajie kwamba je, hii milioni 10 HASSAN MWAKINYO leo ataikamata? Na vile vile amemwambia kwamba kama atashinda kwa point bado atachukua kitita cha nusu ambacho ni milioni 5. Hayo ni maneno ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad wa Mtambule ambaye leo hii yuko hapa kuwitness the historical fight katika ukumbi wa Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam, ambayo fight hii ikienda mubashara Zamarad TV. Nasema kwamba ni 100 of boxing fans wapo hapa wakishuhudia pambano hili, lakini millions wakifuatilia pambano hili kupitia Zamarad TV na mitandao mingine ya kijamii. This is a historical fight, the night of title defense ndani ya Masaki Warehouse jijini Dar es Salaam. Naona Hassan anaitafuta good uppercut.
Na kitu ambacho mpinzani wake Hassan hakijui ni kwamba anapozidi kukaa kwenye kamba ndipo anapompa advantage kubwa ya HASSAN MWAKINYO kufanya kile kitu ambacho anakitaka, kwa sababu HASSAN MWAKINYO ni mtu ambaye ukishakaa kwenye kamba ni mtu ambaye huwa hana usubiri.
Anaitafuta good uppercut. Yes. Yes. Anakwenda chini sasa hivi. Ukimwangalia anakwenda chini. Anakwenda chini sasa hivi.
Yaani naona kabisa ile KO ya mama leo tunaenda kuishika sisi.
Referee wa fight anamwambia HASSAN MWAKINYO usipige chini kwenye below belt au pembeni ya mbavu chini kabisa ambayo itakwenda kwenye usawa below belt, utakuwa umefanya faulo.
Naona ana score jab pale Mwakinyo. Anaulizia, anadanganya, anatafuta hapa kati yake left hook hiyo.
Ya, alafu ametulia sana.
Kaipiga. Hiyo.
Hiyo right hook.
Hapa kati left hook sasa hivi utaiona hapo. Huyo hiyo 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 hiyo.
Ile right hook, hizo right hook hizo.
Ya, ni ngumi ambayo yes.
Hizi ni ngumi za darasani kabisa. Ni ngumi za darasani.
Wewe unaangalia
Alafu kitu ambacho anakifanya anapiga kama ataki, lakini ngumi inafika on target.
huyo, angalia miguu yake. Daniel Lartey, miguu inasema kitu. Ukiangalia physical fitness ishaanza kukubali. Kuna kitu pale miguu inamwambia hapana, akili inataka, mwili unakataa. Na ukiangalia hata kwenye uso wake, ukiangalia kwenye upande wa kulia chini ya jicho tayari pameshaanza kutoa alama za kuobserve punches ambazo za kutosha. Lakini again, kumbuka kwamba huu ni usiku wa title defense, na kwenye usiku wa title defense chochote kinaweza kutokea. Ni raundi 12 dakika 36 mpaka hupo hapo zitakapokuwa pambano limemalizika ndio unaweza ukatabiri, lakini kwa sasa hatuwezi kutabiri chochote, ila Hassan Mwakinyo anaonekana yupo kwenye control of the fight.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Na ukiangalia kwa watu ambao wanamfuatilia sana Hassan, ni mtu ambaye anaweza kutumia miguu yote miwili, anajua kutumia southpaw, anajua kutumia orthodox. Lakini tangu fight imeanza leo sijaona akitumia southpaw, sijajua kuna nini, lakini ni mtu ambaye
Huenda mbele akabadilisha.
labda tuone, kwa sababu ni mtu ambaye miguu yote huwa anaweza akakuchanganya kupitia miguu pia. Ukamkuta amecheza na wewe orthodox, baadaye unakuta anacheza na wewe southpaw. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kumchanganya mpinzani pia kwa haraka. Kwa hiyo labda tuendelee kuangalia.
Huenda labda raundi hii akaja na southpaw.
Ya, ngoja tuendelee kuangalia.
Ukiangalia picha za marudio hapo unamwona Hassan Mwakinyo kwamba anaunganisha uppercut right hook, uppercut right hook.
Kwanza mnaziona hizi double uppercut.
Yes.
Huwaga naziona kabisa, nimemfuatilia mara kadhaa Hassan, huwa habahatishi.
Ndio.
Anazipiga anytime, kila muda nikimuona naona kabisa kazifanyia mazoezi gym, hapa tu anakuja kuzifanya marudio, maana maona habahatishi, anazipiga kila wakati, yani double double left hook.
Na kama Hassan Mwakinyo leo hii atafanikiwa kutetea ubingwa wake huu wa WBO, ubingwa wa Afrika wa WBO kilo 72 ambao ni middle weight, uzito wa kati, anakwenda kwenye fight, atakuwa kwenye rates za WBO zitampeleka mpaka top 10. Hii ina maana gani kama zitampeleka kwenye top 10 ya WBO? Maana yake ya kwamba ana uwezo sasa wa kupata nafasi ya kucheza ubingwa wa international, ubingwa wa intercontinental, na ikiwezekana kabisa anaweza kucheza ubingwa wa dunia. Kwa hiyo this is the road of Hassan Mwakinyo to the World Championship. Ile uppercut ukiwa karibu ikikupitia unasikia kabisa wuu.
Unasikia upepo.
Hizo ni punch ambazo alizokuwa anakipiga kipindi chake cha Mike Tyson wakati yuko kwenye prime times. Francois Botha alipokuja nchini Tanzania kuwitness pambano la Francis Cheka miaka ile, alisema kwamba kwenye pambano lake alipocheza na Mike Tyson, Mike Tyson alikuwa akikukosa unasikia vup. Ndicho nachokiona hapa ambacho Hassan Mwakinyo akipiga ile uppercut wakati ikimiss, naona Lartey pale ana upepo fulani unampiga.
Kuna double uppercut Hassan alizipiga nzuri, sema angema hizo akarudia.
Ndio hizo amerudia tena ulichokizungumzia na
Yani ni mtu ambaye vitu hivi kavifanyia mazoezi. Unajua kitu kikifanya mazoezi kwenye ringi ni easy tu, unakuja
Ndio.
Hakiwezi kukusumbua.
kurudia yani. Maana hivi vitu alikuwa anafanya kwa siri akiwa yuko gym, si hatuvioni.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Lakini leo hapa anatuonyesha hadharani kama kwake ni vitu vya kawaida, kama habahatishi yani.
Ndio.
Yeah.
Na ukiangalia Hassan ni mtu ambaye sio mtu wa kuonyesha sana mazoezi yake kila anachokifanya. Ni mtu ambaye mazoezi yake anawekaga private sana.
Ndio.
Ila anapokuja kwenye ulingo ndo watu wanakuja kuamini kweli alichokuwa anakihitaji amekifanyia mazoezi.
Ndio, ndio. Nendele. Na kuna kitu ambacho kwenye kona ya Hassan inabidi labda mtu amwelezee. Wakati bondia analalamika, wanasema kwamba protect yourself at all time.
Yeah.
Kama referee hajasimamisha pambano na yeye huyu ameangalia upande wa pili, unaweza ukatumia advantage ukaenda ukampiga punch na ika count, kwa sababu referee hajasimamisha pambano. Lakini namuona kwamba Daniel Lartey kutoka Ghana akilalamika kwa referee, Hassan Mwakinyo anasimama kusikilizia referee anasema nini. Wakati ule ulikuwa ni muda wake yeye kutake advantage na kuweza kumaliza pambano, kwa sababu kwamba wanasema protect yourself at all time ukiwa ndani ya ulingo, usimsubirie referee akulinde wewe.
Nasibu, unakiona nini mpaka sasa hivi katika kwenye fight round hii?
Daniel alianza vizuri nikiamini kwamba baadaye atakuja kusumbua, lakini kadri raundi zinavyozidi kwenda naona kama jahazi lake linazama.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo yeye Hassan kitu ambacho anachotakiwa afanye hapa ni kuongeza tu umakini na kuangalia pale mahala anapiga ili apate matokeo kwa uharaka zaidi.
Ndio. Ndio.
Yaani aongeze tu umakini.
Ndio.
Ngumi anazopiga Lartey zisimfike yani kwa wakati. Yaani awe anaziangalia na kujibu kwa uharaka. Maana anamuona Daniel tayari ka dira yake inaanza kuzama, inaanza kupotea. Inapoteza mwelekeo. Raundi ya 7.
Ndugu yangu pale Abdul Wafaililo Kalilala kusalimia huko.
Naam. Kwenye picha za marudio unaona zile double uppercut zilikuwa zinapopigwa.
Anazirudia kila wakati, kila wakati
Second out of the ring.
Na moja ya vitu ambavyo makosa anayafanya Daniel Lartey, mpinzani wa Hassan Mwakinyo, atumii urefu wake. Anamwachia Hassan Mwakinyo aweze kuingia ndani na aweze kupiga uppercut. Kama angekuwa anatumia jab yake, kwa sababu yeye ni mrefu na mkono wake ni mrefu, angempa wakati mgumu kidogo Hassan Mwakinyo kuingia. Lakini kwa style anayofanya inamfanya Hassan Mwakinyo aweze kucontrol fight, na inawezekana kabisa akapiga zile double uppercut ambazo zinaweza kumpa madhara makubwa Lartey na akaweza kushinda kwa knockout.
yeah, namna hiyo hapo pale angemalizia na 1-2.
Yes.
Huyo kalewa, huyo.
Yes. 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 Yes.
Hey.
Yes. Yes.
Inaonekana ngumi zina madhara sana, ndio maana hata anapopatwa na panchi anakuwa kama analewa.
Ndio. Na
Ila kwa sababu ana mazoezi ndio maana unaona hafiki chini.
it's a mathematics ambayo anaifanya, sweet science anaifanya Hassan Mwakinyo. Anapiga jab ya kufungua, alafu anakuja na uppercut right hook, ambapo anajua kwamba akikupiga uppercut ukiinuka juu, kichwa kimepanda juu, anamaliza na right hook.
Yes.
Ni mathematics, sweet science, great fight, great style. Hassan Mwakinyo dhidi ya Dan Lartey kutoka nchini Ghana. Ni the night of title defense ndani ya Masaki Warehouse, mubashara Zamaradi TV.
Ukiangalia kwa mpinzani wa Mwakinyo Daniel, naona kama amekuwa anapiga tu jab. Yaani ngumi nyingi zinampata yeye, lakini alikuwa anapiga jab tena ni kwa mara chache sana. La, ukiangalia kwa upande wa Champez ni mtu ambaye anaunga ngumi sana tofauti na mwenzake.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anakuwa ana score ngumi nyingi sana, lakini kwa Daniel bado hascore ngumi kabisa. Yaani anapiga ngumi moja na mara nyingi anaweka gadi, anapigwa yeye. Kila akijitahidi kupiga anakuta tayari ngumi imeshampata.
Na ukiangalia kwa mahesabu ya haraka haraka tu kwamba Hassan Mwakinyo ameland many punches kuliko Lartey. Lartey anasubiri Hassan Mwakinyo aweze kupiga punch yeye, aweze kuretaliate, aweze kurudisha, lakini kwamba Hassan Mwakinyo ana keep busy na wakati mwingine anamfanya kwamba Lartey ashindwe kupiga punch yote. Wakati angalia kwa mfano kama muda huu Hassan Mwakinyo ametupa kama karibia punch 10 12, Lartey hajatupa punch yoyote. Kwa hiyo hii ni nini inaonekana kwamba anyway, style make fight ndio leo fight ya leo anacheza Hassan Mwakinyo.
Umeona Lartey analiandaa ligumi kabisa. Yaani anaandaa kabisa.
Ngumi inakuwa inaonekana na ndo kitu ambacho kinamfanya anashindwa kufikisha kwenye target, kwa sababu kila ngumi anayorusha Hassan anakuwa anaiona.
Naona referee amemwonya Dan Lartey kwa kitendo kile alichokitumia cha mkono wake kuweza
Naona mashabiki wameamka.
mashabiki wameamka kwa morali.
Wanaona kama Hassan anachelewesha.
Yes. Wanatamani sana kuona KO.
Amerudi kwenye Sosbo sasa.
Ya, ndo kitu ambacho nilikuwa nauliza. Sasa tunaona sasa hivi amesharudi kwa upande wa Southpaw, tuangalie uchezaji wake kwenye Southpaw utakuwaje.
Raundi ya 7 imemalizika.
Round ya 7 anasema kwamba tumekata half ya round 12 ambazo za championship fight.
Nafikiri ni raundi 10.
Ni round 10?
Yes.
Round aha.
10 round.
Kumbe ni raundi 10 dakika 30 ambazo ndio zitakwenda kuamua.
Yeah.
Jessica Mfinanga, niambie unamuonaje Daniel?
Mimi ninavyomuona ni bondia ambaye amefanya mazoezi ya kutosha, kwa sababu kama isingelikuwa mazoezi huyu raundi za mwanzo kabisa kule, kama kwenye raundi ya pili ya tatu tungekuwa tushapata matokeo, lakini ni bondia ambaye ni mgumu kwa sababu Wagana ni wagumu, na ni bondia ambaye ni mzuri na amefanya mazoezi kwa ajili ya kuja kuonyesha ushindani.
Ya siku zote mabondia wa Ghana ni wazuri.
Yeah.
Yani wanafanya sana mazoezi. Yani wanafanya sana mazoezi na wana uhakika sehemu yoyote kwenda na kurudi na matokeo.
Ndio.
Wanasumbua sana nchi nyingi sana, sio kwa hapa Tanzania au nchi nyingi sana wanasumbua.
Ndio.
Lakini hapa leo umekutana na Champez.
Yes. Champez one time.
Nakubaliana kabisa na Nasib Ramazani anapoelezea kwamba mabondia wa Ghana wamefanya vizuri sana katika mchezo wa ngumi. Kama nakumbuka kwamba kuna Joshua Clottey ambaye alishawahi kucheza na Manny Pacquiao, kama mnakumbuka, yule anatokea Ghana.
Yeah.
Lakini vile vile na mabondia wakubwa kama kina Azuma ambao wameweza kuitikisa nchi na kuwa mabingwa wa dunia zaidi ya mara mbili mara tatu. Kwa hiyo Ghana ina historia ambayo ya mchezo wa ngumi kuliko hata Tanzania katika mataji makubwa. Lakini leo hii tunaona mabondia wa Ghana wakija nchini Tanzania wakikutana na the Return of the King Champez Hassan Mwakinyo. Naona kwamba anaonyesha kwamba Watanzania tunakuja, na Hassan Mwakinyo kwamba ameonyesha, amefungua milango kuonyesha kwamba Wagana wanapigika kokote kule.
Yes, na ni bondia ambaye anasumbua sana na anawasumbua sana mabondia kutoka nje ya nchi.
Unajua ili pambano mpaka limefika raundi hii kwa sababu ya Daniel afunguki. Afunguki, angekuwa anafunguka kuanzia raundi ya kwanza hadi hii raundi iliyofika, sidhani kama hapa kote tungefika. Sema muda mwingi anatumia sana kujilinda, ndio maana anaweza kudhibiti zile ngumi kali zote za Hasani. Kwa hiyo Hasani ajitahidi kutafuta timing, kutafuta nafasi ili apenyeshe zile ngumi, lakini bado anakosa.
Ndio.
Lakini nina imani kabisa kama Daniel akifungua tu mikono yake, akiamua kucheza wazi, yani kadri raundi zilizobaki tunapoendelea, knockdown lazima hapa itakuwepo mbele.
Na kama ndio unafungulia TV yako ya Zamaradi TV, mbele yako unaliona ni pambano kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Daniel Lartey kutoka nchini Ghana. Ni the night of title defense ambayo ni Hassan Mwakinyo leo anatetea ubingwa wake wa Afrika wa WBO, na ni pambano la raundi 10, dakika 30 zitakazo kwenda kuamua kwamba Hassan Mwakinyo ataendelea kuwa mbabe wa uzito huo wa kilo 72 middleweight au Daniel Lartey anakwenda kuvunja rekodi hiyo ya Hassan Mwakinyo kuwa the mbabe wa WBO Africa.
Yani kitu ambacho akikaa Sosbo Hassan anakuwa na light kali sana, anakuwa na light nzuri.
Nilikuwa nasubiri Nasib Ramadhani uongelee kuhusu hilo swala la Sosbo kwa sababu wewe ni mtaalamu wa kutumia huo mguu.
Ya ni kitu ambacho nishamfuatilia mara kadhaa, huwa akicheza Sosbo anakuwa na light kali sana, na imani angeanza nayo hii Sosbo raundi ya kwanza hadi sasa hivi, sidhani kama angekuwa amekosa knockdown.
Sawa.
Lazima angemweka chini, kwa sababu mimi namwamini akiwa amekaa Sosbo huwa ana light yake hizo, ana light kali sana. Ndo mechi nyingi nimeona akiwa anawaweka watu chini kwa ajili ya light yake.
Sawa sawa. Ukiangalia kwa upande wa Daniel ni naona kama anakuwa anachelewa sana kupiga ngumi. Kwa hiyo katika kufanya maamuzi yake yako yanachelewa sana. Anafanya maamuzi wakati Champez ashaona kile kinachotaka kwenda kutokea. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi sana ngumi kufika on target.
Na tukumbuke kwamba pambano hili limeletwa kwenu na Amoma Boxing Gym and Promotion, ndio ambao waandalizi wa pambano hili wakishirikiana na Zamaradi TV. Hii ni round ya 9 ambayo unaweza kusema kwamba ni championship rounds.
Yaani hizi raundi mbili za mwisho ndio raundi ambazo zinaweza zikabadilisha matokeo ya aina yote, na wakati mwingi tunaonaga kwamba knockout huwa zinatokea sana kwenye raundi ya 9 na ya 10 au katika zile raundi mbili za mwisho. Na nikiona kwamba Hassan anajaribu kuingia ndani, akaijaribu kuitafuta ile punch akiwa close ili kuweza kutengeneza big power punch. Ndicho anachokwenda kukijaribu hapo nakiona.
Ya hapa sasa nazidi kumuelewa Brother Nasibu Ramadhani aliposema kwamba Champezi akikaa southpaw anakuwa na right kali, kwa sababu ukiangalia hata akipiga hook unaiona kabisa inavofika.
Southpaw.
Kila ngumi anayopiga kwake inakuwa inafika, haswa right akikaa kwenye upande wa southpaw.
Yeah, angecheza tangia mwanzo, angeanzia muda mrefu.
Unaona kabisa anapokuwa inakuwa na nguvu zaidi.
Ndo bado tunaendelea, bado ni raundi ya 9.
Ya, ni Hassan Mwakinyo ni miongoni mwa mabondia wachache sana ambao wanaweza kucheza na miguu yote. Sio rahisi sana bondia kucheza kwa kuweza kubadilisha miguu. Na ni kitu ambacho yeye kinampa sana advantage kubwa.
Mashabiki, oh hey, hey, hey. Mashabiki wameitika katika ukumbi huu wa Warehouse Masaki. Oyo! Oyo!
Knockdown ya kwanza
Umeona right?
Oyo!
chini.
Right umeiona?
Oyo! The
Imempeleka chini.
Right
return of the king,
Right imempeleka chini.
umeiona?
Hassan
Right umeiona?
Mpinzani wa
Mwakinyo! Really knockout.
Right umeiona?
nimeiona
Right imeonekana.
The knockdown. Raundi ya 9, Hassan Mwakinyo anawasimamisha mashabiki wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania, na Lartey amekubali, anasema kwamba hawezi kuendelea, hawezi kuendelea tena.
anampa knockdown. Mchezo umemalizika kwa knockout.
Enough is enough. Hassan Mwakinyo, the return of the king, the champions, Hassan Mwakinyo.
Niliwaambia akikaa Southpaw anakuwa na right kali sana.
Anakuwa na right, na ni jambo ambalo Hassan angelitambua mapema. Mapema tu huyu tusingekuwa naye mpaka sasa.
Your
Alikuwa ashamaliza mchezo
Ngumi
referee, Howard Foster.
mapema sana.
kumi yenye thamani ya
And now, your
Hassan inaonekana ni mtu ambaye akikaa
milioni 10
referee, Howard Foster.
southpaw anakuwa na ngumi nzuri sana na anakuwa na right kali sana ambayo inaweza kumpa madhara mpinzani.
ilikuwa ni left hook, ilikuwa ni left hook ambayo imemwangusha bondia Daniel Lartey, na baada ya kuinuka akasema hapana, kisago hichi siwezi tena kuendelea, ambayo ndio imeweza mimi naweza kusema kwamba ile left hook yake ina thamani ya milioni 10 ya mama.
Kabisa kabisa.
Ina thamani ya milioni 10 ya mama. Left hook ya Hassan Mwakinyo imeweza kumaliza na leo kuonyesha kwamba aliposema the return of the king, kwamba kurudi kwa mfalme wa ngumi nchini Tanzania na Afrika kupitia mkanda wa WBO. Hassan Mwakinyo leo ameweza kutetea ubingwa wake huu. Hassan Mwakinyo ameweza kutetea mkanda wake leo na kuweza kushinda kwa knockout round ya 9. Alimseti na uppercut, akaja right hook, akamaliza na left hook. Na Daniel Lartey akasema enough is enough.
Pia wote kushuka chini.
Na ukiangalia Ismaili ya Hassan Mwakinyo
Hatuwezi kutangaza matokeo bila kushuka chini. Jamani, tunaomba tushuke kidogo.
inaeleza mengi.
Tushukeni chini hapa. Tushukeni chini.
Anasema lazima Watanzania muendelee kuniamini.
Mechi haijaisha. Mechi haijaisha jamani.
Watanzania niendeleeni kuniamini.
Tushukeni chini.
Muda mwingi angecheza Southpaw huku tusingefika, muda tusingefika kabisa.
Tushuke chini, tushuke chini. Makocha tu ndo wanaotakiwa hapa.
Sema alicheza orthodox akawa ana
Ndio.
Kocha pekee ndo anaotakiwa hapa.
punches na mkosa kosa nyingi sana, lakini nilikuwa na imani akikaa Southpaw kwa
Ndio.
Ya.
sababu mechi nyingi nilikuwa namuona na washusha na right nyingi sana wapinzani wake. Akikaa Southpaw ujue lazima washushe.
Okay. Na matokeo kutokea kwa majaji wote, Mwakinyo Hassan kutoka Tanzania ameshinda kwa KO raundi ya 8 dakika ya kwanza.
Tumsikilize ring announcer.
Tumsikie sikie kwanza Mwakinyo, Mwakinyo, tumsikie kwanza Mwakinyo. Yeah. President, tunakuomba. Mkuu wa wilaya mheshimiwa, tunakuomba pamoja na dasi.
Promoters pamoja na wadhamini tunaomba. The here. Mkanda upo tayari. Na matokeo, President tunakuomba, mkuu wa wilaya mheshimiwa tunakuomba, pamoja na dasi, promoters pamoja na wadhamini tunaomba. The here. Mkanda upo tayari kabisa kutoka kwa President wa WBO Africa, Mr. Sami Captain. And the winner is
Makofi mengi sana kwa ndugu yetu Mwakinyo kwa kazi nzuri aliyoifanya siku ya leo. Lakini makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo nilisema, hii ndio salamu ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpa hongera sana ndugu yetu Mwakinyo. Nilikuwa naangalia zile combination na jabu zilizokuwa zinapigwa, nilijua raundi ya 10 haifiki. Na kwa kweli kwenye raundi ya 8 kwenda kwenye raundi ya 9 hivi tumeona mambo makubwa ambayo ameyafanya. Hongera sana, Mama Samia yuko na wewe. Na leo mgeni wetu rasmi alikuwa awe mkuu wetu wa mkoa, lakini kama ambavyo tunafahamu kuna ajali ya gorofa limeanguka pale Kariakoo, na nitumie nafasi hii tumpe pole sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na viongozi wetu wote wa kitaifa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wetu wa mkoa, na mkuu wa mkoa yuko pale. Kwa hiyo pokea salamu nyingi sana za Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ushindi huu wa siku ya leo. Hongera sana, na kwa kweli unastahili pongezi kubwa sana. Tumpigie makofi mengi sana. Na Mheshimiwa Rais, kama ambavyo umeona, aliniambia nifikishie hizi salamu. Kama ukishinda kwa KO, na tunajua Mheshimiwa Rais ni shabiki na mpenzi namba moja, ni champion namba moja yetu kwenye eneo hili la michezo. Kwenye mpira wa miguu tumeona anafanya kazi kubwa kuhamasisha na kuleta morali kubwa, lakini kwenye ngumi pia huko Mheshimiwa Rais yuko pia na vijana wote. Kwa hiyo hongereni sana vijana wote wanaopigana, hongera sana, na Mheshimiwa Rais ataendelea kuwaunga mkono vijana wote wanaopigana kwenye eneo hili la ngumi, hasa ngumi za kulipwa. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kama ambavyo tunafahamu, tarehe 27 tuna jambo letu muhimu la uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitumie nafasi hii ni wasii wote, ni waombe wote ambao tumekuja hapa tarehe 27 mapema tujitokeze kwa wingi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.